Unajua Kapanya,
Yes, baby.
penzi likianza linaanza na mambo mengi,
Yes.
linaanza kwa furaha,
Yes.
lakini mwisho wake huwa mbaya, chuki na magomvi kibao, na mwisho tusiongee kabisa. Hmm? Kapanya, niahidi kwamba unanipenda, niahidi kwamba hutonisahau katika maisha yako, niahidi kwamba utanifanya niwe wa kwako tu.
Yes.
Mm?
Nikwambie kitu.
Mm-hmm.
Katika maisha yangu na hisia na mwanamke mmoja tu aliyoko mbele yangu. Nakupenda sana. Nikwambie kitu.
Mm-hmm.
Naweza nikapoteza pesa na nikaitafuta mara popote nikaipata, lakini nikimpoteza mwanamke nayempenda ni ngumu kumtafuta na kumpata kama yeye.
Mm-hmm.
Hivyo sipo tayari kukupoteza. I love you, Mboni. Nakupenda sana.
Maneno yako yananifanya nijione kama malaika, nijione kama ulichelewa wapi.
Kwangu wewe ni malaika na ni zaidi ya malaika.
Kweli.
Umependeza sana kipenzi changu.
Asante.
Nimefanya hivi kwa mwanamke nayempenda, mtu ambaye ananifanya muda wote nimwaze. Siwezi kufanya jambo bila yeye. Nakupenda sana Mboni.
Asante sana mpenzi wangu. Nafurahi kwa hii zawadi na kuahidi nitaitunza, na sio kuitunza tu, nitaitunza ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana.
Mzima na unazidi kunawili tu mtoto.
Hamna bwana, Mungu tu anasaidia hivyo hivyo. Karibu.
Asante. Mbona mara gani?
Kwema, hujaonekana muda mrefu.
Ah, majukumu ya kikazi unajua.
Pole na kazi. Naona umetuletea mgeni.
Yeah. Yeah, leo nimekuja na mgeni, nimewaletea mgeni leo.
Haya, karibuni. Wifi, nikuhudumie nini?
Mi naomba waini.
Okay. Kama kawaida.
Kama kawaida yangu, si unajua.
Haya, sawa.
Usizidishe, usiongeze.
Hamna shida.
Hata mimi nahisi kabisa wewe ni mwanamume wa ndoto zangu na utakuja kuyabadilisha maisha yangu. Kapanya,
Yes, baby.
nakuahidi kuwa mwanamke bora kwako na nakupenda sana.
Nafurahi kusikia hivyo.
Nafurahi kwa sababu hali ya mama imekaa vizuri sasa na tutafanya mambo yetu Tukiwa na amani.
Mbone, nafurahi kusikia hivyo. Mwandano moyo wangu. Nakupenda sana. Na hiyo zawadi inakustahiki. Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye umeumbika na kukamilika. Kwa kila mwanaume apitaye mbele yako, udenda lazima umtoke kwa jinsi ulivyoumbika mama. Nakupenda pia. Natamani kama kesho au kesho kutwa uweze kuja uone ninapoishi pia, kwa sababu mimi na wewe mwili wetu ni moja, pamoja na moyo pia. Hivyo lazima uje uone moyo wako wa pili ni wapi unapoishi.
Okay, nitakuja.
Promise me?
Yes.
Well, mama,
Ndio.
nimefurahi kusikia hivyo.
Okay, hamna shida.
Kweli. Sorry, nurse. Kwa nakuja mara kwa mara.
Nimepapenda sana, ni pazuri.
Wow, kweli?
Yeah, pazuri sana.
Hmm? I promise. Hapa patakuwa nyumbani. Sehemu ya kukutoa.
Sawa.
Baby, you look not okay.
Yes.
Can I give you some money?
Hivi unanichukulia vipi wewe? Mimi sijakupendeza pesa zako. Alafu sipendezwi na kazi unayoifanya.
Hivi unajisikia vizuri unachoongea? Kama nikiacha hii kazi, pesa utapewa na nani?
Babe, huo ndio msimamo wangu mimi kama mwanaume. Siko tayari kula chakula kilichoachwa na wanaume wenzangu walokula bila kunawa mikono.
Kama unaona kazi yangu haikupendezi, basi tuachane.
Sasa mbona umefika mbali? Eh? Mimi sijamaanisha hivyo. Sikuwa na lengo la kutaka kuachana na wewe.
Sitaki upuuzi wa kuingilia mambo yangu. Wewe ni mpenzi wangu, kazi yangu niachie mimi.
Babe, nakupenda na ndio maana nakwambia hivyo. Sikuwa na lengo baya lakini.
Mimi naona hatuwezi kuendana kwa sababu kazi yangu haimechi. Sasa kama unanipenda, naomba unifate mimi, sio uingilie kazi zangu.
Sawa. Basi mimi nimefurahi sana kuona nisamehe.
Kweli?
Asante. Okay, sawa. Kwa hiyo mimi nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako.
Sawa, sasa hapo umeongea kama mwanaume.
Shoga yangu, kuna kitu nataka nikwambie na unishauri pia, maana shoga yangu amejitokeza mkaka anataka kunioa. Mimi nimekaa nimechekecha kichwa changu nikifikiria zile kelele za mama Mboni pale ndani, nikaona sio mbaya, ni bora nikaolewe ili ninapo niviepuke. Wewe unalionaje hilo?
Ngoja kwanza nishushie soda.
Yaani kinachonichanganya Flora, huyo kaka yuko moto.
Mkaka
Yaani
kukuoa. Naona hadi umeongea Kiingereza dada. Swala lako zito sana shoga yangu. Ndoa, kuolewa. Unadhani ndoa ni kama mchezo wa pesa eh? Unacheza tu. Unadhani sisi hatujapata wanaume? Hatujatamani kuolewa? Haya, unawezaje kuingia kwenye ndoa yako na wakati unajua kazi yetu?